Karibu mtazamaji wa MWK TV kujiunga na kipindi cha Gospel, nami mtangazaji wako Esther Daniel. Kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana maisha ya msanii, kipi ambacho amekifanya, pia historia yake ya mziki. Na msanii ambaye tutakuwa naye ni ndugu Cedric Mapendano. Nikuombe tu usisahaulike kuaimer, kupartager, kujiabonner pia kucommenter. Na hapa tumpokee Cedric Mapendano akiwa msanii wa gospel. Cedric, shalom na karibu.
Shalom, merci beaucoup.
Ya labda unaweza kuambia watazamaji wa MWK TV wewe ni nani na unafanyia kazi yako wapi?
Naitwa Frère Cedric Mapendano. Naishi hapa Uvira, nafanya kazi ya Mungu hapa Uvira pia.
Ya, asante sana. Na labda watazamaji wanasubiria kujua historia yako ya mziki ya gospel. Tuambie, ulianza mziki ya gospel wakati gani?
Asante sana. Kihistoria fupi kuhusu kazi ya Injili ya nyimbo za gospel, nimeanza toka utoto, sababu kisha kuwa na miaka 5 nimezaliwa na mama mwenye anapenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo akaniongoza katika njia ya uimbaji, nikaanza imba tokea kwaya kidogo kidogo, na kisi nimekomaa naendelesha kazi ya Mungu.
Ya, na ulipoanza kwaya ya kitoto umeishia tu ndani ya kwaya ama umeingia katika kazi yako ya kujitegemea?
Donc sikubakia mkwaya ya kitoto, nimeanza ingia mkwaya kubwa kubwa, na kisha hapo nilipoonyesha amri ya jeunesse nilicréer gundi yangu ya waimbaji wa gospel.
Ya, na ulivyocréer kundi yako ya gospel ulibaki kuimba tu ndani ya kundi wala pia unafanya kazi yako binafsi?
Bon, so avant ni créer groupe nilikuwa nafanya carrière solo, nilikuwa naimba nyimbo za mimi peke binafsi. Alors wakati niliona kama ni vizuri kuleta wengine vijana watumikie Yesu, nimecréer gundi ya RGM baadaye sasa après.
Ya, na ulipoanza kazi yako mwenyewe kabisa, ulipokuwa unafanya kazi yako mwenyewe ulitoa album ngapi?
Niliimba njo wimbo moja yangu ya mipeke
Moja. Na ndani ya kundi mnakuwa na album ngapi?
Na pamoja na kundi tumeshafanya album ya kwanza inaitwa Bado Anawezekana, iko na nyimbo tano. Na hivi tuko tumeanza ya pili sasa hivi.
Umeanza ya pili bado haijaisha.
Haijaisha bado.
Na ya pili inaitwaje?
Iko na titre Nobody.
Inaitwa Nobody na ni kama hivi nimewahi kusikia titre hiyo ndani ya wimbo moja hivi ya kundi nyingine.
Labda, ila mimi sijawahi sikia.
Je, unakuwa pia mshirika wa kundi ya The Light of Praise?
Nimesema niko mwimbaji wa group RGM. So ikiwa wanakuwa na ingine titre ya vile sijawahi sikia bado.
RGM. Na ufikiria kwamba inaweza kuleta matatizo kama uliutiliser titre hiyo, pia wanakuwa na titre hiyo ndani ya wimbo?
Kama vile navyoelewa, ni tofauti kati yetu si waimbaji wa gospel na wa dunia. Sisi tunatumikia Mungu sote, ila ndani yetu inaweza kuwa na hiyo même titre, lakini maneno haiko sawa na rythme haiko sawa, amna tatizo ndani.
Ya, vizuri sana. Na labda kundi ishakawahi kuorganiser concert mara ngapi?
Kundi imeshawahi organiser plusieurs concerts, lakini hapa tumefanya concert tano na ya mwisho ilikuwa le 9 avril ya hii mwaka, concert ya lancement officiel ya albamu ya kwanza yenye nimekuambia.
Ya, asante sana. Nikifikiria kwamba ndani ya kundi hiyo unakuwa kama maître de chant wa kundi hiyo.
Ndio.
Na je, kundi yenu ishaka organiser concert mara mingi na ishaka participer mu concert ngapi za zingine kundi ama za wengine wasanii wa gospel?
Mingi kabisa, mingi.
Sana.
Tuna collaborer na wengine wa artiste hapa benzetu waimbaji, na mara mingi sawa wako na concert wanatuinvite tunaenda, na sisi pia tunawainvite wanakuja.
Ya, na kukuwa invité mu concert ya wengine, labda unaonaka namna gani ile kuparticiper ku concert za wengine, mwendelezo wa kazi ya gospel ambao mnakuwa nao pia na ushirikiano?
Vizuri sana hiyo participation ya concert kuchangia kazi ya Mungu ni vizuri, sababu umoja ni nguvu. Wakati mwenzangu anafanya concert ananiinvite, nafika, tunaabudu Mungu kwa pamoja, naleta moto. Kama wangefanya hiyo concert wenyewe haitakuwa sawa na watu tukishakuwa pamoja, tunaimba kwa pamoja. Hiyo ni ya kwanza, nakuwa na avantage kubwa sana kwa kuendelesha pia kazi ya Mungu.
Na kundi yenu mshaka pia organiser ma concert na mka invite basanii ya gospel wangapi ama kundi ngapi?
Concert niseme hii concert ya mwisho ya le 9 avril tumeabudu pamoja na Alpha Song Ministries, tuliita pia The Light of Praise, lakini malheureusement walikuwa empêché na zingine kazi. Tuliita mwingine frère Mitterrand Peter atokea Kinshasa.
Na wengine waimbaji fulani fulani. Ndio.
Na labda malengo ya concert ilikuwa ni gani?
Objectif ya kwanza ni kuhubiri Injili, sababu ndio mission. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa watu wangu. So tunatumia nyimbo za Injili kwa kuleta watu kwa Kristo. Hiyo ni ya kwanza. Lengo yetu ya pili, tumefanya concert ya pata pale tujulikane. Kuna wengi wanatuona mkati, ah, Frère Cedric tunamuonaka anatumika kazi ya kiserikali. Mais à part ile niko na ingine statut ya utumishi wa Mungu. So wakishaniona nafanya ile kazi, facilement wana comprendre que ni mtumishi wa Mungu.
Ya, vizuri sana. Na ulionaje mafanikio?
Mafanikio ilikuwa spirituellement parlant, kuna watu walibarikiwa kisha concert wametémoigner, kisha sifa na maabudu hiyo siku tumepona, tulikuwa na douleur kuro, Mungu amejibu dans ce sens. À part ça aussi, kisha ile concert RGM inaanza inajulikana sasa mu ville ya Uvira. Unajua non, parmi ma groupe zenye ziko Uvira kuko si groupe RGM. Hiyo si nyingine.
Ya, vizuri sana. Na labda kundi ambayo unakuwa ukiongoza inakuwa imetoa déjà album mbili ambayo ya pili inakuwa en cours.
Yes.
Labda katika nyimbo hizo mshashuti nyimbo ngapi?
Albumu ya kwanza yote iko shoot déjà na ziko ku YouTube. Ukiandika ku YouTube Cedric Mapendano utapata nyimbo, ile albumu yote iko pale.
Na kwa nini umeandika Cedric Mapendano kuliko kuandika jina ya kundi?
Ni kwa sababu tu ni mimi ndio na support kila kitu.
Je, ufikiria kwamba inaweza kuleta matatizo ndani ya kundi? Mwanakundi mmoja anaweza kusema ya kwamba kwa nini Frère Cedric ambaye ni maître de chant anatia jina yake ku compte ya YouTube tandis que hii kundi tunahusika sote?
Tumefanya sote. Njo ile niko najibia siku badala siku nakuwa nikiwaambia na wanajua wenyewe, parce que wakati tunaenda ingia ku studio silombake mchango yoyote. Wanajua kwamba nimewaita tusaidiane kimaombi, tusaidiane. Et d'ailleurs avantage ni kwabo parce que wakati unaingia mu clip akupana hata 100 francs, unaingia unatia sauti mu studio, ça coûte cher, bila kupana 100 francs, wao wanakuwa kabisa wanashukuru ile na wanaona ya kwamba kuni accompagner ni vizuri. Na kati yao katika ndani ya ndoto zangu nawaza siku moja mwile group nipate mwingine mwatenda fanya hata carrière solo anajiépanouir aussi dans ce sens.
Bon, unasema avantage iko kwao. Avantage gani? Sababu wanapokuchangia kabisa vile sauti ni wewe ndio unaonekana na jina ni yako.
Ndio.
Je, labda unawafunza carrière fulani, kunakuwa maformation ambayo unakuwa ukiwapatia juu ya avantage yao?
Swali nzuri sana. Unajua nimesema nimeanza uimbaji tokea miaka 5. Lakini mwa hii miaka sasa ndio nimeanza tosha video. Unaona? Kwa nini nimechelewa kufanya video? Ni kwa sina mtu mwenye anaweza nipeleka siku moja na mimi niimbe nifanye clip. Donc nimewapermettre kwanza wafanye travaux watumike. Sasa tunauliza, tunafanya maformation mule, kila siku tunaita hata watu wa nje wenye wanajua kutuzidia, tunapartager, tunaomba pamoja, iko neema, sio kila mtu. Na ninawapatia faveur siku ya concert, mimi mwenyewe nauza mavazi wanavaa, kisha concert mavazi ni yao, tout ça des choses pareilles. Ni mkadi tu ya kuleta jeunesse itumikie Mungu.
Na labda kundi hiyo ama hiyo jeunesse inakuwa ina dépendre na église pia,
Tumetoka makanisa mbalimbali, wametokea makanisa mbalimbali.
Kanisa mbalimbali.
Ndiyo.
Ya, ndugu Cedric, labda unachukulia muziki ya gospel kama nini?
Nimechukulia kama vile kazi yenye nimepewa sio na mwanadamu bali nimepewa na Mungu. Yes.
Yeah. Unachukulia kama kazi ambayo umepewa si na mwanadamu bali na Mungu, unachukulia kama kazi kivipi?
Mathieu 28 inasema enendeni ulimwenguni kawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. So mimi najua kwamba parmi ma objectif Mungu amenitumia hapa duniani ni kuwarendre mataifa kuwa wanafunzi wa Mungu. Na sasa nimeutilize hii uimbaji kama vile moyen yenye mimi nautilize kwa kuleta watu kwa Yesu. Donc à part uimbaji na ubiri pia, donc ni kazi na iconsidere vile kazi ya Mungu.
Labda tukirudi kwenye chaîne YouTube ambayo umetia jinako na au kutia jina ya RGM. Je, ufikiria kwamba ipo siku unaweza kuwa empêché ama ukavoyager ama Mungu akakuita ndio ufanyie service fasi fulani na ikaleta matatizo sana ndani ya kundi, kundi nakosa namna gani tajiretrouver juu ya kuchanger ile jina? Labda tuambie vision yako ni gani ya kutuma unaweka jina ya Cedric?
C'est très simple. Yesu alikuwa na mission hapa kudunia.
Alikuwa na 12 disciples. Nawaza unakumbuka pia. Alors, mais wakati aliendaka, ni ile mambo alikuwa anatia mu wanafunzi yake. Bia alikuwa anabafundisha. Ndio inafanya leo tupate injili na injili zunguke duniani pote. C'est que mambo niko nabapatia ndio lazima kuliko hata jina yenye mimi natia ku réseaux sociaux.
Na ufikiria kwamba ipo siku unaweza kuacha mziki ya gospel na wao wakataka kuendeleza kabisa, wakaendeleza jina ya RGM na ikawaletea matatizo, sababu nyimbo zao tayari ama nyimbo za kundi zinakuwa ndani ya konti ya ndugu Cedric na iko kwa jina ya kundi ya RGM. Unakuwa na objectif gani ambayo unakuwa nayo juu ya kutia jina yako?
Yes. Kwanza niseme hivi. Niko na kamati mwile groupe. Donc ni groupe yenye iko na comité. Donc à part moi ko vice-président, tout ça, tout ça, tout ça. Mais au jeunesse najua ya kwamba tunatumika kwanza na frère kwa kumwaccompagner. Mais plus bako na grandeur, banakuwa na mamoyen financier ya kusitoni ya ku support kazi ya Mungu. Facilement, kwa nini tusicréer hata groupe RGM na inenepe? Donc kwa sai, kwa sababu mimi ningani kamata en charge, ingani natembea kujina yangu. Mais les choses vont changer après.
Na labda ufikiria kwamba wanaweza waza sababu YouTube nalipa.
Ndio.
Kunakuwa YouTube ambayo nalipa. Kunaweza kuwa mtu ambaye atasema labda ndugu Cedric kutia jina yake ni kwa sababu YouTube namlipa na apendi sisi tuweze kuhusika, tandis que tunamsaidia kukazi ya Mungu.
Ndio. Yes.
Na ikitokea hivyo unaweza jicomporter namna gani?
Bon, naaminia kwanza wandugu natumika nao. Na siku badala ya siku tunakuwa tukizungumza, haiwezi fikafikie kamwe. Ndio.
Yaani hakuna siku unaweza kuacha hata muziki ya gospel.
Kuacha. Labda peut-être nikuwe pasteur, mais kukuwa pasteur haempêche kuimba. Donc niko na décision que toute ma vie sur la terre takuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ya, na tokeo umeanza mziki ya gospel, ni changamoto gani ambazo umewahi kuona ama kupata?
Ndio. Changamoto nyingi sana. Donc tout au début nilikuwa découragé. Kasi nilikuwa naambia wandugu wenye wako proche, nataka anza kazi ya Injili. Na niko na maono ya kuimba na mimi nionekane ku television nikipartager bonne nouvelle kupitia nyimbo. Watu walikuwa wananiambia hutaweza, uko na nini ya kufanya vile? No, nikajitia moyo pamoja na kuomba Mungu. Bon, aujourd'hui naona kama binaréussir. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, les moyens financiers. Sawa vile nilikuwa nasema kazi zote nimeshafanya, naifanya mimi mwenyewe bila hata mtu yoyote kunisaidia. Alors ni changamoto kabisa, tunataka tufanye hiki lakini faute ya moyen sifikie, lakini najua Mungu atarésoudre le problème aussi.
Ya, na changamoto ambayo umeipata ulikuwa kwanza découragé na kusema ya kwamba unaacha kazi ya mziki ya gospel.
Non, sikusema nitaacha, nilikuwa découragé, mais avec les désencouragement niliendelea kuomba Mungu na nikasonga mbele. Ndio maana leo umeniita hapa sababu niko mwimbaji.
Na leo inaweza tokea pia kwa kuwa tena découragé mu moyen financier ama mwingine ma moyen ama hali za maisha. Je, unafikiria kwamba kundi kunakuwa mtu ambaye anaweza kuiendeleza ambaye déjà usha préparer?
Kwanza ile haitatokea parce que Mungu amesha nionyesha mambo makubwa. Ya des fois niko na préparer soit concert yenye lipita mu avril, nafanya budget ya $1500. Napima romba watu wanisaidie, sikupata msaada. Mais Mungu akajifunulia yeye mwenyewe, $1500 ikapatikana, concert ikapita. Ce que niko na foi, ferme assurance que Mungu yuko pamoja na mimi. Sio sitakuwa découragé wala kurudia nyuma.
Ya, ndugu Cedric, katika kila kazi kunakuwa mabaya na mazuri. Labda tuambie, tokea umeanza kazi ya mziki ya gospel, ni kizuri gani ambacho umeshaona ndani ya kazi yako ya gospel?
Ndio. Ndani ya kazi ya gospel, kizuri cha kwanza ni amani kwanza ya moyo. Parce que wakati nilikuwa sijatosha hata album moja, nilikuwa na maumivu. Nilikuwa na vision kusema, napenda nikuwe sa Rose Muhando, napenda nikuwe sa fulani. Kuko kitu iko nafulumia mumie nifanye kazi. Alors nilipofanya ya kwanza nikasikia kwanza amani nakuja. Ya pili kizuri, kujulikana musansi ya utumishi wa Mungu. Leo niko na furaha sana kuwa ku hii plateau na nioji juu ya kazi ya Mungu. C'est une bonne chose. Wataniona wanasema kwamba mtumishi wa Mungu anasema pale. Nyingine kitu kizuri sana. Na mengine.
Na labda unafikiria ya kwamba uimbaji wako ama kazi yako ya gospel ambayo unaifanya inakuwa na impact kabambi sana kwa population ya Uvira wala ya dunia yote?
Normalement kwanza, kitu ya kwanza, kazi ya Mungu, l'évangile iko tuna impact parce que monde ya leo iko na besoin ya évangile. Na wakati tunaimba, Sawa gisi wimbo ya Bado Yanawezekana, ile album. Kuna mtu aliniita ku niveau Allemagne, kasema ya kwamba alikuwa na douleur mo, alikuwa na souffrance, hata kusimama alikuwa na mshinda. Kasikia tu yangali bado yanawezekana sababu Mungu iko. Donc ikampatia nguvu. Et d'ailleurs elle était venue ici, alikuwa tembelea Bukavu akanitafuta. Donc iko na impact, ni kusema kazi tuko nafanya Mungu iko na impact sana.
Ya, labda kunakuwa kundi zingine ambazo zinakuwa zikijihusisha kusaidia watu, zinaleta kabisa mambo ambayo wanaifanya inakuwa ikisaidia population ya muvile ama ya dunia mzima, kutoa misaada kwa watoto, kutoa sijui chakula kwa watoto.
Ndiyo.
Labda kundi yenu mnakuwa mkifikiria nini baadaye?
Biblia nasema dini ya kweli ni dini yenye na watazama yatima na wajane. So kama vile watumishi wa Mungu tunaifanyaka pia, hata kama hatuyawahi kuinvite wala kuleta makamera za mingi waone, ila tunawainformea kwamba tunafanyaka ile maactivité. Et d'ailleurs tulipartager ma matelas kwa wakimbizi. Wakati kulikuwa déplacement mo plateau, kwa tulipatia vyungu ma matelas selon moyen yenye tulikuwa nao. Donc tunaifanyaka.
Yeah.
Tumeshaanza.
Na vision gani mko nayo kwa sasa juu ya population ya vile ya Uvira na ya dunia yote?
Maono ya kwanza na njo iko très capital kupitia injili yenye groupe RGM iko nafanya. Tunataka kwanza watu waokoke, wapokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Vijana kama vile sisi wenye bangali na kunywa pombe wanapotea mwanasa ya dunia, batufanane, batukutane mkaa ya Mungu. Ile ni ya kwanza. Ya pili, yenye iko très capital aussi mu ville ya Uvira iko education. Parce que wakati tuko na mikutano tunafanyaka hata mikutano ya bajeunes, tuna prêcher mule, tuna informer jeunesse que il faut faire ceci et cela. Kuko ma formation tunafanyaka leadership, entrepreneuriat, tunaifanyaka na groupe RGM, inasaidia population. Donc mwile sens ya education RGM inatumika sana. Mais à part ça, kadiri Mungu anatuinua financièrement aussi, tutasupport hata kwa maendeleo ya kimwili ya vile Uvira.
Ya, vizuri sana ndugu Cedric, kwa ulivyojieleza kabisa, unaonekana wewe ni mwimbaji ambaye unafanya vizuri sana, pia ni mwimbaji mashuhuri.
Asante.
Labda tuambie ni kwa nini hujawahi kujiunga ndani ya kundi moja ya wasanii wa gospel? Sababu wasanii wa gospel kama Cedric hatujawahi kuwatafutia nafasi fulani ambayo tutakuta Union des Artistes ama muungano wa wasanii wa gospel. Ni kwa nini?
Mungu akubariki sana kwa hiyo swali. Na hiyo iko inquiétude sana kwangu dans la ville d'Uvira, surtout kwenye tuko nafanyia kazi ya Mungu. Tuko na maono kwa sasa ya kusema ba artiste bote ya Uvira tukwene. Tumewahi kufanya ma réunion zimoja pamoja na artiste fulani, je cite Papa Claude Ngoi, Papa Herman Pak, Papa Elisha Alpha Song. Tushawahi kuikala mais kuko vitu havia réussir. Mais pamoja na maombi na kadiri mnaendelea kutusindikiza ma TV surtout en ligne, nawaza kama mkifanya ile initiative mtu invite mtu unir, tutakuwa tayari mkitu invite parce que déjà vision tuko nayo.
Ya, na mlipoanza hiyo mareunion mlihusisha wasanii wengine wa gospel? Sababu wasanii wa gospel mko wengi sana hapa mjini Uvira. Mliwahusisha?
Tuko wengi kabisa, lakini niseme kwamba kama maono inakuja nakuya kwa watu fulani tu, maono haiji nakuja kwa watu wote à la fois. Nakuja kwa watu fulani, plus mna avance inaambukiza na wengine wanaingia ndani ya maono.
Na ufikiria kwamba kwa sababu mlibania sana, sababu unapopata kitu, unapopata vision, ni lazima ushirikishe wengine ili kitu kiende mbele, sababu kunaweza kuwa ma besoin ya ma moyen financier na ikaomba wale wengine pia kucontribue.
Sawa.
Ufikiria kwamba mahali ambako mmekwama inaweza kuwa sababu amkuhusisha wale wengine?
Hatujakwama bado. Nimesema kwamba ni maono. Sasa mtu akishapata maono unapaswa mettre en application. Donc réunion za kwanza yenye tulifanya kwa watu kati yetu walivoyager wakaenda kazi na waita, donc hatuya mûrir. Mais naamini tutapata muda tutaikala na tutakupatia information dada tumeréussir, na hapo tutawaita mtusoutenir tuendelee.
Ya, ndugu Cedric, labda unaweza kutupatia acapella, sababu naona tayari gita iko mbele yetu na labda nakuwa na haja nisikie sauti yako namna gani unaimba, na so isikuwe tu tunaenda kuimba kwenye mastudio na tukapata mento za studioni ama za mitandao ya kijamii.
Yes.
Yeah.
Sasa tuabudu pamoja nawe. Jehova Yahweh, Jehova, Jehova, Yahweh, Jehova. Hapa nilipo natafakari uweza wako, nilikotoka, nilipo sasa, ninakokwenda. Nilikotoka mu maisha ya mapori, leo niko muvile naimba mbele yako Baba. Ai, nilikotoka mu maisha ya buselibatere kuchipigia mipeke, leo niko na bibi. My God. Nilikotoka mu maisha ya bushomere, leo Baba amenipa kazi. Uko Jehova Yahweh, Jehova Yahweh, Jehova. Nataka uimbe pamoja nami kwa hiyo. Come on. Jehova Yahweh, Jehova. Wakupana watoto ni nani? Sema Jehova Yahweh, Jehova.
Asante sana. Asante sana, asante sana ndugu Cedric.
Hallelujah.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ndugu Cedric, unashukuru Mungu alikupatia bibi.
Yes.
Wimbo mzuri sana. Bon, sauti yako iko sawa. Unaweza ya sauti ya pasteur.
Sauti ya upasteur.
Ni kwa nini unaweza shukuru Mungu sababu amekupatia wokovu?
Yes.
Unashukuru Mungu alikupatia bibi, alikupatia kazi, alikutoa mpori, unakia mvile. Eh? Hawezi shukuru Mungu juu alikupatia wokovu.
Yes. Nishashukuru mkantiki paske niko gisi niko nijua neema ya Yesu Kristo. Sipokuwa nashukuru mwimbo.
Yeah, asante sana. Labda katika hali ya malizia malizia, unaambia nini watazamaji?
Yes.
Ni ujumbe gani ambayo unatoa katika hali ya malizia malizia kuhusu wale ambao wanakuwa na uvivu katika kazi ya gospel, wale ambao wataki kumtumikia Mungu, wale ambao wanakuwa tayari wamerudia nyuma, na pia wale ambao wanakuwa hawajui nini ifanyike ili tuende mbele?
Ujumbe wangu wa kwanza kwa watu wote wanaotazama saa hizi ni kuwakumbusha kwamba kila mwanadamu yeyote yule mwenye ameitwa mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu. So na kuna kwa objectif fulani yenye ilituma aumbwe na Mungu, na objectif ya kwanza ni kumwabudu Mungu. So wale ambao ni vijana kama vile sie, wale ambao ni wababa wa mama, Mungu amewapatia madon ya kuendelesha kazi ya Mungu mbele na kuokoa watu, wakaacha warudie, waanzie kazi yao, wamrudilie Mungu. Message yangu ya pili ni kwa baba, mama, kaka, dada wenye wako natufuata. Tafadhali sana mwe mnasapoti waimbaji wanaojitoa kwa ajili ya Injili. Injili imepewa ni kazi kubwa ya kutransformer monde entier. Alors, wakati uko wajene wenye wanajitoa kutumikia Mungu, hawana pesa, wangali wanaanza. So ikiwa kuna hata 2000 francs, na niseme tu pesa, meme conseil. Tuna wakati tunatia nyimbo ku YouTube. Ile commentaire yako ya kusema tu courage inatufaire tuendelee mbele. Nasema nono, kumbe uko mtu mwenye anatufuata. So nitawaomba sana wakuna commentaire, watu support ku sense yote ile, ma conseil vingine vyote, tutafurahi sana na tutasonga mbele.
Asante sana. Labda ndugu Cedric, ni kushukuru sana kwa kuweza kuitika mwaliko na pia kwa kuja kwenye MWK TV.
Na washukuru vile vile.
Asante sana. Shukrani zangu zikurudilie mtazamaji ambaye umeanza nasi tokea mwanzo hadi tamati. Shukrani zangu zikurudilie ambaye unakamata muda wako kwa ajili ya kutufuatilia sana kwenye MWK TV.